Naam, basi mtazamaji, ungana nami hadi tamati wa taarifa hizi. Nafahamika kama Aisha Mwajumla, naye mtangazaji wetu wa ishara ni Judith Momoye. Matarajio ya kuimarika kwa sekta ya utalii humu nchini, haswa katika ukanda wa Pwani, yanazidi kuongezeka miongoni mwa wadau katika sekta hiyo. Haya ni kutokana na kuthibitishwa kwa ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama anayetarajiwa humu nchini juma lijalo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Winnie Wandera, wadau wana matumaini makubwa kwa kile wanachokitaja kama nafasi kuu ya uwekezaji.
Ni katika mkutano wa kujadili masuala ya kibiashara na uwekezaji unaotarajiwa kuleta pamoja zaidi ya wajumbe 3,000 kutoka mataifa mbalimbali duniani jijini Nairobi, jambo ambalo wengi wamelingojea kwa hamu si haba. Licha ya Marekani kutoa onyo la usafiri kwa raia wake katika kipindi ambacho Rais Obama atakuwepo humu nchini kwa madai ya kuhofia shambulizi la kigaidi, hatua hiyo haijawazuia wanabiashara wakuu akiwemo mwanzilishi wa kampuni ya Virgin Group Richard Branson kufika nchini wiki moja kabla ziara ya Rais Obama, huku akidokeza kuwa nchi hii ina uwezo mkubwa wa kibiashara na uwekezaji. Kulingana na mkurugenzi wa hoteli ya Mombasa Beach, Silas Kiti, anatueleza athari za ziara ya rais huyo wa Marekani katika uchumi wa nchi hii, haswa katika sekta ya utalii, ambapo ziara hiyo inakuja takriban mwezi mmoja tangu serikali ya Uingereza kuondoa ilani ya usafiri kwa taifa hili.
Hii imetupatia motisha, si sana lakini kidogo imetusaidia, akiwa kama kiongozi wa nchi ambayo iko powerful zaidi duniani, kuna ile confidence kwamba Kenya ni pahali ambapo ni pazuri na kuna rasilimali tofauti tofauti ambazo akija, tuseme anakuja ni kama kufungua barabara.
Ni wazi ukanda wa pwani umejibebea umaarufu kutokana na fukwe na bahari zinazoalika watalii kutoka mataifa ya nje sawia na wa humu nchini, jambo ambalo wadau wa mshinikizi iwapo uwekezaji utatekelezwa vyema, pato kubwa na maendeleo yatapatikana.
Katika wale watu ambao watakuja, pia wengine watakuwa ni wale watu ambao wanahusiana na utalii. Tunaona kwamba tutapata hii industry yetu kugrow kwa kiwango fulani, kwamba kuna wengine watakuja waweke rasilimali zao, hata kama itakuwa ni upande wa bara, lakini tunaona kwamba rasilimali zingine zitakuja mpaka pwani pia tutapata katika ukanda huu.
Hata hivyo, wakazi katika kaunti ya Mombasa wameipokea ziara hiyo ya Rais Obama sawia na wajumbe wanakuja kujadili masuala ya uwekezaji nchini kuwa nafasi mwafaka ya kujiendeleza kama taifa.
Kuja kwa Obama kutasaidia utalii kwa sababu watu wa Amerika watakuwa na amani na Kenya. Sasa watakuja kwa wingi, nitakuwa ni faida kwa nchi ya Kenya.
Itakuwa na msaada, maanake kama wao nao ndio matajiri wakubwa duniani, lazima wakija Kenya wafanye investment ili watalii waje hapa Kenya.
Obama atapromote tourist katika nchi yetu ya katika sana sana kaunti yetu ya Mombasa hii kwa jumla, na nchi yetu kwa Kenya pia itapromote, na biashara itakuja kuimarika kwa Kenya yetu.
Naitwa Winnie Wandera nikiripotia habari za Mwambao.